الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharh ya AL-QAWAA'ID AL-ARBA' cha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, qala: alqa'idatu al-ula, qaida ya kwanza, an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhilhum fi al-islam. Qaida ya kwanza ni kila Muislamu wafahamu, wasema an ta'lam, yapaswa ujue, anna al-kuffar, kwamba wale makufar wa zama zile, alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita, muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, ilikuwa wakikiri na wakiamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuumba, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku. Wale makufaru walikuwa wakikiri hilo, walikuwa wakijua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio al-mudabbir almutasarrifu fi kulli shay, almudabbir, mwenye kupeleka ulimwengu yote, wakikubali hayo, lakini hilo halikutosha kuwaingiza wao kwenye Uislamu. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kaida hii amekusudia kubainisha mambo mawili. Jambo la kwanza ndilo hilo kwamba wale kufar ambao Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapiga vita walikuwa wakikubali tauhidur rububiyya, na tauhidur rububiyya ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala fi dhatihi wa af'alihi, kwenye dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala ar-Rabb, na fi af'alihi, na kwenye vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Na musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akasema, akaashiria bi anna Allah huwa al-khaliqu al-mudabbir au ar-raziqu al-mudabbir, al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbir, akaashiria na al-khalq na tadbir. Kwa nini akataja haya mambo mawili? Kwa sababu al-khalqa wat-tadbir, lianna al-khalqa wat-tadbir min a'zami af'ali ar-rububiyyah, kwa sababu al-khalq na at-tadbir, kuumba na kupeleka ulimwengu na kupeleka mambo, ndio katika vitendo vikubwa vya rububia. Min a'zami af'ali rububiyya ni al-khalq wa tadbir. Ndio maana musannif rahmatullahi ta'ala alayhi akataja hivi vitu viwili kwamba wao wakiri kwamba Allah amewaumba na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kupeleka ulimwengu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kule kukiri kwao na iqrarahum birububiyya lam yudkhilhum fil islam, kule kukiri kwao kwamba Allah ndio muumba, Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kupeleka ulimwengu, Allah ndio mwenye kupeleka mambo, hili halikutosha kuwafanya wao waingie kwenye Uislamu, wala halikufanya iwe hawatapigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na haya yote akatolea dalili kutoka kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila anachokizungumza musannif ana dalili yake na ana ushahidi wake kwenye Qur'ani ama sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard. Qul, waambie Mtume Muhammad, waambie man yarzuqukum minas samai wal ard. Hao ni wanaulizwa ni makufar, si Waislamu. Waambie hao makufar, hao washirikina, man yarzuqukum minas samaa, nani anayewaruzuku kutoka mawinguni, yani anayeteremsha mvua kutoka mawinguni ikashuka kwenye ardhi ikapasua ikatoa mimea. Man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar, waulize pia nani aliyewapa na kumiliki nguvu za kusikia na nguvu za kuona, yani kuona kwenu na kusikia kwenu, nani anayemiliki hizi na nani aliyewapa? Waulize hilo. Waman yukhrijul hayya minal mayyit, waulize nani anayetoa hai kwenye kitu ambacho ni mayit, yani hayy minal mayyit.
Tafsiru bilmithal, yani anayetoa mfano, anayetoa yai kutoka kwenye kuku, yani afwan, hayya min almayit, anayetoa kuku kutoka kwenye yai, yani kuku ni hai, yai ni mayit. Wa yukhriju almayita min alhayy, na anayetoa maiti kutoka kwenye hai, anayetoa yai kutoka kwenye kuku, yani yai latoka kwa kuku na yai ni mayit na kuku ni hai, na kuku yatoka kwa yai na kuku ni hai na yai ni mayit. Nani anayefanya yote haya? Hii ni tafsiru bil mithal, na hii ni am kama alivyorajiisha Tabari, ni am fi kulli shay, yukhriju alhayya min almayit wa yukhriju almayita min alhayy. Waulize pia, waman yudabbiru al-amra, nani anayepeleka mambo, nani anayemiliki kila kitu? Yani qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, nani anayemiliki kila kitu? Fasayaquluna Allah. Ukiwauliza makufar na washirikina, waulize Mtume, na ukiwauliza watakujibu, watakwambia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yote katika vitendo vya Allah, ambao ndio maana ya rububia. Hivi ni vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa vote hivi wavikiri katika rububia, faqul, basi waambie, afala tattaqun, basi mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala, mukamtakasia yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake, msimwabudu pamoja na Allah mwingine? Ikiwa mwafahamu kwamba Allah ndio yaruzuku, kwa nini watu waende kwa waganga? Ikiwa mwajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio amewaumba na yuweza kuhifadhi, kwa nini mfunge mahirizi? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio yuwapeleka ulimwengu, kwa nini uwe na shaka na riziki yako? Kwa nini uwe na shaka na mambo yako? Faqul afala tattaqun, basi mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mkamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake? Kisha aya za mbele zikaja, fadhalikumullahu rabbukumul haqq, basi huyo munaikiri kwamba ndio mwenye kuumba, ndio anayemiliki kusikia, kuona, yote hao mliokiri katika rububia, huyo ndio Mola wenu alhaqu, huyo ndio Mola wenu mlezi alhaqu, ambaye peke yake yastahiki ibada. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, nini baada ya haki isipokuwa ni upotofu? Yani miungu yote isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni batil. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, yani fakullu ma'bud siwahu batil, kama alivyosema Ibn Kathir. Fa anna tusrafun, fa anna tusrafun, ikiwa mshajua ni hayo, fa anna tusrafun, yani vipi mutolewe kwenye ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali mwajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumba wa kila kitu, Allah ndio mfanya wa kila kitu. Kwa hii kaida adhima, yani yafaa watu wafahamu kwamba kule mtu kukiri kwamba Allah ndo ameumba, kule mtu kukiri kwamba Allah ndo yafanya kila kitu, ndio yapeleka ulimwengu, kule kukiri haya yote, hili halijatosha kumuingiza mtu kwenye Uislamu. Bal Allah subhanahu wa ta'ala kuwakemea wale washirikina. Wale washirikina walikuwa wakikiri haya, wakikubali haya yote kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuyafanya, lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa yuwasimanga kwa kuambia, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wao washirikisha wamwabudu pamoja na Allah mwingine vitu ambavyo haviumbi chochote, haviwezi kuumba chochote, bali vyenyewe ndio vimeumbwa. Yani vipi watu waabudu masanamu na mfano wa hayo, vitu ambavyo havijaumba chochote? Vipi wanakiri kwamba Allah ndo ameumba kila kitu, kisha wamwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala pia katika kuwasimanga kwamba hawanufaishi wala hawadhuru chochote, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayuhan nas, enyi watu, duriba mathalun, umepigwa mfano wa wajinga na washirikina kwa wanavyoviabudu. Fastami'u la, sikizeni huu mfano na mufahamu vizuri. Innal ladhina tad'una min dunillah, waambiwa washirikina wale mnaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lan yakhluqu dhubaba, hawezi kuumba hata nzi, wala wijtama'u lah, hata Wakakusanyika wote kusaidiana waombe nzi, hawezi kumuumba. Pamoja na hivyo, wa in yaslubuhum dhubabu shay'a, na lau nzi atachukua kwa masanamu chochote wale miungu yao, la yastanqidhuhu min, hawezi wakajiokoa kutokamana na ule nzi. Dhaufa talibu wal matlub, amedhoofika, amekuwa dhaifu. Talib sanamu, wal matlubu na nzi, wote ni madhaifu. Kwa hiyo hii Allah subhanahu wa ta'ala akaonesha kuwasimanga washirikina, yani vipi mtu akiri tauhidur rububia kisha tauhidur rububia yake isimpelekee kwenda kwenye tauhidul uluhia, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake. Kwa hiyo hii qaida ibadallah ikaonesha kwamba watu wasifanye tauhidur rububia ndio malengo, wakasahau kwamba malengo ni tauhidul uluhia. Yani ukikiri kwamba Allah ameumba, Allah ndio yafanya kila kitu, Allah ndio yateremsha mvua, Allah ndio yafanya kadha, haya waliyakiri kina Abu Jahl na wengineo. Kwa hiyo mpaka umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, umtakasie yeye ibada yake, hapo mtu ndio yuingia kwenye Uislamu. Na katika dhaaf za iman za zama zetu, sengine waweza ukamwona mtu anasema inshallah, ukamsikia Muislamu asema ah, kwani Muislamu ule? Nani aliyesema inshallah yamfanya mtu awe Muislamu? Mtu ukamsikia mtu amemtaja tu Allah, ukashangaa, watu washangaa, nasikia akisema inshallah ama akisema maneno kama hayo, mtu akataka kumhukumu labda Muislamu. La, hilo halijatosha kumfanya mtu awe Muislamu. Hata wewe ukiwa umezaliwa kwenye Uislamu, inshallah peke yake haijakufanya uwe Muislamu. Ni paka umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, umtakasie yeye Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake, na ufahamu kwamba hili la kukiri tauhidur rububia walilikiri wale waliokuwa washirikina kabla yetu, yani washirikina waliokuwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo hilo halikuwa tosha, walikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuumba na mwenye kupeleka mambo. Pamoja na hivyo haikuwatosheleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaacha, bali aliwapiga vita na akaendelea kuwalingania kwenye dini hii ya Uislamu. Tasimamia hapa, wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.